Familia moja, eti mdogo wako, eti kaka yako, eti sisi tunasali wote vijana, tunataniana. Ukifika wakati wa kuwa serious na shetani, nipe heshima yangu. Haleluya! Useme huyo tunataniana hapa kwenye kwaya, tunapiga masepo wote. Shetani ananitambua mimi nani. Kama wewe huwezi kuniheshimu, shetani ananiheshimu. Kwa hiyo niache nifanye kazi yangu. Kama nasikia tumbo linauma, mwambie tu jirani, bwana niombee, nasikia tumbo sio mwana kwaya mwenzangu ataniombea kweli. Dharau hizo ndo zinakuponza. Utaendelea kukaa hivyo. Mwenzako anasema bwana, unatafuta mchumba wetu kuombee. Uniombee wewe. Yawezekana muujiza ulikuwa na huyo. Ungekubali akubandika mkono tu pa, kesho mchumba. Pa, kesho kutwa tayari katoto kanakuja. Sasa dharau ndio zinazokuponza. Zinakufanya wakati mwingine ufunge safari ufuate mtu Morogoro, ufunge safari ufuate mtu Dar, ufunge safari ufuate mtu Mbali. Watumishi wako hapa. Unasema siwezi kuombewa na wahubiri wa Kibaha. Unataka wa wapi? Wa Dar. Alafu mnapishana. Wa Dar naye anasema niende wa Kibaha. Kwa mnapishana huko barabarani. Mwangalie jirani yako, mwambie usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Mwambie usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Haleluya. Kwa hiyo kiburi cha maeneo kinasumbua. Watu wanajiona wao wako vizuri. Ndio maana ukisema naimba praise, wanakuuliza kanisa gani? Tumbi, Tumbi. Kuna praise siku hizi. Yaani wanataka kusema naimba praise Kariakoo. Praise you wapi? Mbezi Beach. Praise you makanisa makubwa makubwa. Wakati watu wako Tumbi hapa wana sauti. Mungu amewaweka wako vizuri. Lakini maeneo. Haleluya. Mwambie tena jirani yako kwa mara ya mwisho, tuheshimiane ndugu. Usinidharau, nimebeba kitu cha kimungu. Sije ukakosa upako bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi hakifai. Ndio maana hapa anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, na Mungu hajawahi hata siku moja kuwa rafiki na mtu mwenye kiburi. Shetani alishushwa hivi hivi. Shetani amependelewa katika malaika wote, yeye katunukiwa kuwa kiongozi wa sifa mbele za Mungu. Kuna watu wa ajabu sana. Mwanadamu wakati mwingine tunasema anaanguka katika dhambi kwa sababu uwepo wa Mungu anahisi tu kwamba sijui Mungu ananiona, sijui nini. Sasa shetani yuko mbele za Mungu kabisa, anaanguka na kiburi. Mungu amempendelea. Alafu bahati mbaya sana, Mungu akikupa kitu bwana, saa nyingine hanyang'anyi, ila wewe ndio utakaye kichafua. Yaani Mungu amempa upako usio wa kawaida. Pako anapita mpaka kwenye moto, mpaka malaika wenzake saa nyingine wanamsujudia, wanafikiri wamemuona Mungu, kumbe mwenzao. Na hii ndio hatari. Ukiona watu wamefika mahali wanakuheshimu kupita viwango, muombe Mungu akupe unyenyekevu. Ndio mahali pa anguko lako, ndio mahali pa kupotea. Ndio maana ukifanya kitu chochote vizuri, ukaona watu wanakusifia, fanya kama alivyofanya Yesu. Akasema mwalimu mwema, akasema hey, mwema ni mmoja. Naye nina muulize jirani yako, wangekusema wewe ungefanyaje? Ni kichwa. Leo hii watu wengi wamepotea. Ndio maana mtu mmoja akasema, mtumishi, nakuombea huduma yako iwe kubwa sana. Nikamwambia lakini ushike mawili. Ikiwa kubwa hutanipata. Akasema kwani? Nikamwambia gari kadri linavyoongeza tani ndivyo linavyozuiwa barabara zingine. Wewe unaweza kuliona container linaingia vijijini kuchukua mizigo. Kwa hiyo unaposema niwe container, maana yake nisikufikie.
Niendelee kuwa boda boda, ila niombeni siishiwe mafuta. Niombeni endelee kuwa bajaji, ila niombeni siishiwe mafuta, ili nifike mpaka kwenye tusharika ambacho twingine watu hawawezi kufika. Tusharika ambacho kuna watu kitaja majina yao hayawezi kwenda huko. Wameshakuwa mikontena. Watakuja da, watafanya mkutano mmoja tu. Mbagala watamtafuta, lakini pa kufanyia wapi? Timu aliyo nayo ni kubwa kuliko. Mtamlaza wapi? Mwisho mnajikatia tamaa. Lakini akina Mgogo wala muwe watano, injili itakuja. Haleluya! Yaani uwe wewe na familia yako kwamba sasa familia yangu tunahitaji mkutano, takaa hapa. Injili itahubiriwa, kitaeleweka. Kwa nini? Kwa wengine sisi ni boda boda, hatuna mipaka. Kuna kamtaa fulani kako huko ndani, ukifika unapokwenda Chanika kuna mahali wanaita Kinyamwezi. Alafu ukifika hapo ndo unaingia, kanaitwa Viwege. Tulienda na mdogo wangu, kanaitwa Viwege. Sasa wanamuuliza mwinjilisti, hivi tukimuita yule anaweza kweli? Mwinjilisti akasema mnamtaka nani? Akasema Mgogo. Lakini kamtaa ketu kadogo hawezi kuja. Akasema mimi Mgogo naye mfahamu anaweza. Akasema wewe. Yaani kuna watu sisi wametuweka level gani ambayo sisi hatuko huko. Wakasema sikaongee naye. Akawaambia amekubali. Akasema kweli? Yeye mwenyewe au atatuma mtu? Akasema yeye. Tumeenda kule na mdogo wangu kwenye semina, hawakuamini. Ndio wakagundua kumbe mtu mwenyewe simple tu. Kumbe mtu mwenyewe wa kawaida sana. Haleluya. Mwangalie jirani yako mwambie Mgogo wa kawaida sana. Yaani kokote sisi tunakwenda, madamu pana watu. Mmoja lini alikuta na ubiri kijijini, watu wamekaa hii, yani ka grupu kadogo kako hivi. Akasema sisi mjini tunakuhitaji, unasema ratiba zimejaa. Unakuja kuhubiria watu 10 hapa. Nikamwambia hawa watu 10 ni wa thamani sana. Kwa sababu maelfu nayo yajua yalianzia na wachache. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia diary yangu sasa imejaa mpaka mwaka kesho mwezi wa 5. Hapo katikati pope ni hapo pote full pamejaa. Lakini sehemu nyingine ni vijijini. Hakupitiki kwa magari, ni boda boda. Unafika kule yamebakia meno, ndio yanajulikana huyu aliyekuja ni kiumbe. Vumbi limekuumeoga vumbi kweli kweli. Kwa ndio maana nina nguo za kijijini, ukiniona huwezi kuamini kama ni mimi. Na mizura ya kijijini. Piga mzuru utafikiri ninja. Lakini ndio unaenda unawatafuta watu. Na hao watu wakiokolewa, wakibadilika, wakawa vizuri, ndio hawa ambao wengine wanahamia na mjini. Maana nyewe mkishafika mjini mnasahau kijijini mlikotoka. Hamuna habari, mnapandisha magorofa, mnapandisha miradi, zile hela kwamba mtenge angalau nusu ya mapato ya kanisa tuende vijijini tukahubiri injili. Hamuna habari, mnashindania tu migorofa. Kanisa letu lina kitega uchumi. Hicho kitega uchumi sasa kinachuma wapi? Kwenye mambo ya kiroho. Ni makanisa machache ambayo wanatumitaa huko, wanatutunza, na kenyewe wanakachagua ambako angalau kanafikika. Na kenyewe kanaishi kwa tabu. Lakini mjini hamna habari kwamba mlitoka kijijini, hamna mpango hata kwamba mjiorganize kwamba jamani watu wa Tumbi tupeleke timu ya uinjilisti iende Umasaini kule ndani. Hamna habari. Mnataka kukaa tu hapa hapa. Mwangalie jirani yako. Mwambie unatokea wapi kijijini? Mara ya mwisho kupeleka mkutano kwenu lini?
Lini mara ya mwisho ulipeleka ukaorganize wenzako watano mkaenda kijijini huko mkapiga injili angalau wiki mkarudi? Biblia inasema asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa asiyeamini ni nani? Wakati hata shetani mwenyewe anaamini na kutetemeka. Yaani unakuwa mbaya kuliko shetani. Kuna wimbo mmoja, sijui uko namba ngapi baba? Maana huyu baba ni mwimbaji, alafu unaimba mpaka uzee. Sasa kuna wazee madini. Kuna wimbo unasema ipo siku uta sijui wale wazee na majirani, siukumbuki vizuri, si uko namba ngapi, lakini mwimbaji anasema ipo siku utaulizwa. Na utaulizwa wale wa nyumbani mwako umewaletea injili. Wengine mna vihela hela hapa. Unashindwaje kusema Mgogo na kutuma kijijini kwetu? Chukua nauli nenda, mimi niko busy hapa na kucholea ramani. Utakwenda kushoto, utashukia kituo fulani, utakwenda hivi, utaukuta mti, kuna njia panda, utanyosha upande huu mpaka utakapofika kijijini. Mimi kule nitakula mihogo, nitakula mahindi, lakini injili itahubiriwa. Utaihubiri injili, thawabu ya watu watakaokata shauri kijijini ni ya kwako wewe. Wewe unaendelea na kazi za Magufuli, injili inahubiriwa kule. Sasa wewe kwa kichwa chako kilivyo kibovu unakumbuka tu kwenda kusimba makaburi hiyo moja mbili. Unaijali mifupa baadaye ya watu walio hai ili waokolewe, siku watakapokufa wafe vizuri. Huna habari. Amen. Haleluya. Siku mimi ninapoenda kuhubiri kijijini kwetu, kuna mtu mmoja akasema Biblia inasema nabii apate heshima kwao isipokuwa na. Nikamwambia huu unaangalia pia na content yenyewe ilikuwaje. Nikasema mimi huku kijijini siwahi, tangu nimeokoka sijaiba mayai ya mtu, sijachukua mke wa mtu, sijafanya. Kwa nini wasiniheshimu? Na mikutano inakuwa mikubwa kweli. Yaani wanasema amekuja mwanetu anayehubiri huko duniani amekuja. Wanakuja pale wananiheshimu sana. Na mimi nahubiri kama sijazaliwa kwenye hicho kijiji. Sasa wewe unatamani tu wakupange hapa. Mchungaji anipangi, anapendelea. Wewe kwenu tu kwenyewe kumekushinda, ndio uje kufanyia mazoezi hapa. Aliyekwambia hii madhabahu ni mpira wa matambara, kila mtu aje kupiga dana dana nani? Yaani wewe kwenu uwe umeshinda kuhubiri, unataka kutuhubirie sisi hapa? Aliyekwambia tulikuja wapagani hapa nani? Amen. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu anisaidie nipeleke injili nyumbani kwetu? Mungu anisaidie. Yaani Mungu akukomboe kweli, akusaidie uwajali wale wa nyumbani kwenu. Lakini najua wengine mnaogopa kwenda kwa sababu ya yale niliyosema Jumapili jana. Uliahidi vitu mpaka leo hujatoa. Ulipokwenda kijijini ukawaambia nitatoa mabati, nitatoa kitu gani, nitatoa. Barikiwe sana mtumishi. Sasa inaenda kwenda na soda. Lakini kijijini. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao waliahidi kule kijijini kwao kwamba oh, mimi nitajenga, nitafanya hiki, lelelele, alafu hujafanya. Sasa unaogopa kwenda, nikienda wataniuliza mabati yetu. Hivi kwa nini una kiherehere lakini? Kwa nini uliahidi alafu hujatimiza? Mikwala natoka nda. Aka ndio tunajenga hapo, sijari mabati ya mpaki mangapi hapo. Yaani kama vile hujazaliwa huko. Ubadilika na lugha kabisa. Rafuzi ya Kinyakyusa kwisha, Kichaga, rafuzi ya Kimasai yote imepotea, rafuzi ya kini umekuwa sasa kama Mzaramo fulani hivi. Mpaka unaigiza na Kizenji. Wanakuambia oh, sasa yamebaki kama mabati mangapi? Hayo mniachie nikirudi da, just call me, call me. Una Ya Kiingereza uliwasomesha wewe. Watu unaacha namba hapo kwa mikwara, kwa sababu umewaahidi kwamba utamaliza mabati hayo 20 au 30, wanakupa na mahindi, wanakupa na kuku. Yaani wanasema kuku kwa mgeni, sijui nini kwa mgeni, wanajua mabati yatakuja. Unafika mjini unaangalia namba, unajua ya kijiji unafunika simu. Ya kijiji unafunika simu. Halafu unakuja hapa waabudishaji wanatuabudisha na wewe unalembwa macho kaona dege dege, tapeli mkubwa. Uliwadhulumu watu kijijini. Mpaka leo wanakudai. Ndio maana unaogopa hata kwenda. Ukienda unaenda kama mwizi. Unafika usiku unashinda hapo nyumbani, tutembee tembee kidogo. Hapana, hapana, nimekuja nyumbani nipumzike tu. Kumbe unaogopa utakutana na wazee wa kanisa, utakutana na nini wakati wa kuondoka usiku usiku. Mwangalie jirani yako, haya suri nayo